Yes, hello, naitwa DICKSON TECH na leo nilikuwa nataka nishare kidogo ujuzi kidogo kuhusu hard disk. Niongelee kidogo ndani nje, nje ndani. Hard disk ni nini? Hard disk kwa kifupi chake ni HDD, hard disk drive. Kwenye kompyuta hard disk inatumika kama storage, ni kama kwenye simu tunapokuwa na memory card. Kwa hiyo kwenye kompyuta storage ziko aina mbili, kuna temporary storage na permanent storage. Tukiongea kuhusu temporary storage tunaongea RAM, read access memory na ROM ambazo ni zina store temporary. Wakati unafanya kazi kwenye kompyuta ile ROM umeona, ama RAM ndo ina cache zile memory kwa muda ule, wakati unafanya either una type ama una play music, yenyewe ndio inakulink na hard disk na inatunza data zako kwa muda ule. Ndio maana umeme katika ghafla, kama ulikuwa una type usave, utaanza upya. Kwa hiyo ukisave zinaenda kwenye permanent storage ambayo ndio hard disk. Kwa hiyo hard disk ni ina store kitu permanent. Ukistore mule hakitoki hadi ufute, lakini RAM yenyewe itastore kwa muda tu, kwa maana ya ufanisi. Ndio maana ikiwa ni kubwa, RAM ikiwa kubwa, kompyuta inakuwa ina ufanisi ama inakuwa na speed au inakuwa iko sharp, iko faster. Kwa leo tunaongelea hard disk, ambapo hard disk yenyewe tumeshaongea kwamba ni permanent storage kwenye kompyuta ama kwenye simu tunaweza kuita kama memory card. Kwa hiyo yenyewe ina parts, imegawanyika mara kadhaa, ina mechanical parts na electrical part. Kwenye mechanical parts ndani tunamkuta mtu anaitwa read and write head, afu unamkuta metal plate disk, ndio ile sahani inayozunguka, lakini read and write head inasoma data iliyo kwenye ile sahani na kupeleka kwenye electrical part na kukutana na interface na database na data kuingia kwenye kompyuta, na hiyo ndio hard disk kwa kifupi. Inaitwa DICKSON TECH. Karibu sana, nipende nifuate, natengeneza kompyuta, lakini pia ninatoa ushauri na elimu, lakini pia ninafundisha kompyuta. How did computer work? Hilo ni swali, kupitia hilo naweza kufanya ukajua kompyuta sawa kabisa.